Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Leo katika historia ya sekta ya usafiri nchini Tanzania, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameanza kutumia usafiri wa treni kwa ajili ya kwenda katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa na kurudi majumbani mwao. Usafiri huo ni sehemu ya mpango wa kukabiliana na foleni katika jiji la Dar es Salaam. Kurasa mapema leo ilitembelea kwenye kituo cha Ubungo Maziwa kushuhudia jinsi zoezi linavyoendelea, na haya ni maoni ya wananchi wachache waliokuwa wanatumia usafiri huo hii leo.
Sio mbaya sana, ndio maendeleo tunayotaka katika nchi yetu. Hii treni ikifika hadi Mbezi, kutokana na abiria wengi wapo Mbezi, itakuwa imewasaidia sana wakazi wa Ubungo kuliko wale walikuwa kuanzia Kimara, Mbezi.
Kwa ujumla, mimi nafikiri kwamba kwa sababu ni siku ya kwanza, baada ya siku mbili tatu hivi watu watazoea na utakuwa ni msafiri mzuri katika jiji la Dar es Salaam.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania limewataja watu watano wanatuhumiwa kwa mauaji ya aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza marehemu Liberatus Barlow. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda hiyo Suleiman Kova, watuhumiwa hao wamekamatwa jijini Dar es Salaam Oktoba 18 mwaka huu, ikiwa ni siku 5 tu tangu watekeleze mauaji hayo jijini Mwanza. Mbali na kuwataja waliohusika na tukio hilo, Kamanda Kova pia ameionyesha hadharani silaha walioitumia katika tukio hilo, bunduki aina ya shotgun pamoja na kasha la risasi iliyotumika.
Serikali kupitia jeshi la polisi ilitoa ahadi kwamba hawa watuhumiwa waliomuua aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza marehemu Liberatus Barlow ACP, serikali ilitoa ahadi kwamba lazima watakamatwa tena kwa kipindi kifupi. Na sisi sio lazima wangekamatiwa Mwanza, kwa sababu sisi ni Tanzania Police Force, ni jeshi la polisi Tanzania. Hiyo mikoa ni kwa ajili ya kudhibiti tu. Kwa hiyo sisi tumewakamata, na hiyo ni sawa tu na kama wangekamatiwa Mwanza. Haki itatendeka, sheria itafuata mkondo wake. Hiyo ndio imani yetu. Lakini mimi nilivyoona katika tukio hilo, haya matukio yote hayo, tuachane na mambo sijui walikuwa wanazungumza sijui mapenzi sijui nini, that is nothing. Hawa majambazi ni walikuwa wanatafuta tu chochote, maybe walikuja kujua tu baadaye kwamba ala, kumbe aliyekufa ni fulani. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaonyesha kwamba kuna sababu zingine, ni ujambazi tu, na ujambazi hauchagui.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tabia zisizoendana na maadili zinazofanywa na baadhi ya wanafunzi kama vile uvutaji bangi, utoro na kuvaa nguo kinyume na maadili ni sababu kubwa zinazopelekea kudumaa kwa hali ya elimu nchini kwa baadhi ya wanafunzi nchini Tanzania na kuwapelekea kufeli. Masuala hayo yote yakiwa yanatokana na hali dhoofu ya ulinzi wa wapo mashuleni. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na wazazi pamoja na walimu katika mahafali ya wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Mbagala jijini Dar es Salaam.
Utoro unachangia kwa sababu ukiangalia mandhari ya shule hii kwanza haina uzio. Kwa hiyo ni rahisi hata mtoto anapokuja hapa shuleni na kuondoka bila kuaga. Lakini kama kungekuwa na uzio ingekuwa ngumu kidogo ili kuweza kufanya mahudhurio ya shule yaweze kuwa mazuri.
Mwanafunzi anapotoroka na mwalimu kuanza kukimbizana naye inakuwa ni kashfa. Lakini kungekuwa na uzio hapa shuleni, mwanafunzi hawezi kutoroka na wala hawezi kufanya tabia ambayo ni mbaya.
Mzazi afuatilie maendeleo ya mtoto ili kumfanya aogope kutoroka. Lakini ukimwachia tu temu nzima inaisha, hujafika shuleni, huwezi kujua maendeleo yake. Kwa hiyo inabidi mzazi uhakikishe unafuatilia mtoto wako hata kwa wiki au kwa mwezi mara mbili mara tatu, uhakikishe kama anafika shuleni, na pia kuangalia kazi kila siku. At least baba au mama hakikisha mtoto, je, amefanya kazi za leo? Kama hakufanya siku mbili, unakwenda shuleni kuulizia, jamani, mwanangu siku mbili naona daftari haina kitu, je, mko likizo?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.